Wa fainali wa hapa Simba anaingiaje?
Simba anapaswa kuingia na mfumo wake ule ule ambao ameuzoea, 4-2-3-1, kwa maana wanne wawili watatu mmoja. Kwenye wawili ni Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma, ambapo pia Ngoma akichoka anapaswa kusaidiwa haraka sana na Deborah Fernandes Mavambo. Lakini natamani pia kuona Joshua Budo Mutale pia akapewa nafasi, hata kama atatokea bench asicheleweshwe sana, kwa sababu ni mchezaji mwenye impact kubwa ambaye ana uwezo wa kugongana. Yule mwambo uliona alicheza kule katika uwanja wa Stade Municipal Berkane, alionyesha ana kitu, na natamani kuona kikosi kisibadilike sana, kwa maana winga kulia atakula mmoja kati ya Mpanzu na Kibu, alafu namba 10 ni yule Jean Charles Ahoua, alafu pale mbele yao nafikiri hii game sasa inamtaka Mukwala Dese. Kwa nini namtaka Dese Mukwala? Simba they have nothing to lose. Hawana cha kupoteza kwa sasa. Yaani Simba wao walichonacho sasa hivi ni kupeleka mafuriko. Sasa wakati unapeleka mafuriko lazima uhakikishe nao pia unajilinda, kwa sababu yule jamaa utakuwa unataka magoli yako matatu. Yeye wakati huo unataka sikufunge. Yule jamaa ana uwezo wa kufunga.
Na akikufunga goli moja
Akikufunga goli moja mlima unapanda zaidi, kwa sababu kumfunga yule jamaa goli nne tena inakuwa ni tabu. Kwa hiyo Simba anachopaswa ni kupambana, kuhakikisha anakuwa very aggressive kwa kila tukio. Tukio lolote ambalo linaonekana linaweza likawa goli, hawataki kufanya masiara, hawataki kufanya makosa. Wanapaswa kumpiga pressure. Wachezaji waache binafsi, waache uchoyo. Kuna wakati unaona kabisa mimi siwezi kufunga hapa. Toa pasi. Toa pasi, mpe mtu ambaye ana uhakika wa kufunga. Lakini pia lazima pia uweze ku attempt very accurate, sio kwamba unapiga tu ili mradi. Sababu kuna nafasi alipata Ateba, tukajua ndo tayari goli. Alipata Jean Charles Ahoua, tukajua tayari goli. Alipata pia Mpanzu, tukahesabu ni goli. Kuna Kibu, kuna mmoja alikuwa anaingia akataka kupiga mpira akaukosa, akataka kupiga mpira wa kisigino. Kwa hiyo kuna namna tu wanakosa utulivu wachezaji wa Simba. Lakini kama watakuwa watulivu, kwa maana composure katika eneo la mwisho, na wakasema kweli leo tunataka tufie uwanjani, kwa sababu hawana cha kupoteza. Simba bakiza mechi za ligi kuu tu, lakini mchezo wao pia wa Singida Black Stars wa nusu finali wa Federation CRDB. Kwa ukiangalia mchezo mkubwa wa historia ya maisha yao yote ndio huu wa finali. Huu ndio mchezo ambao mnyama akibeba ubingwa anafuta yale makelele yote ambayo alishawahi kupigwa hapa mjini. Lakini yeye ndo anakuwa mfalme mpya anayetamba na kombe hili, kwa sababu Simba hawana kombe la shirikisho, walifika tu finali 93, lakini ile ilikuwa bado haijapewa hadhi. Hii sasa hivi na hadhi. Kwa hiyo mnyama anapaswa kupambana. Kombe liko nyumbani. Uzuri hajafungwa magoli mengi, afungwa goli mbili tu. Goli mbili hizi Simba anaweza akampiga pressure na akamfunga. Akimfunga yule jamaa kipindi cha kwanza goli mbili, anamharibu kisaikolojia, kwa sababu kama alimuweza kipindi cha pili hajacheza mpira wake na alimbana RS Berkane, why not ushinde kutafuta magoli yako mawili, alafu kipindi cha pili njoo sasa waje wacheze kichwa kichwa, unamaliza ya tatu, ikishindikana mnaenda kwenye matuta, mnakuwa mmetoka kishujaa, na hata kama mmekosa ubingwa lakini kuna heshima mmeiweka. Lakini sitamani na sitegemei kuona wachezaji wakawa binafsi, kila mmoja akataka kujinufaisha. Pale hakuna kusema kwamba kuna top scorer anatafutwa. Hakuna top scorer pale, ni kombe lile pale. Watu wanaangalia kombe lile pale tunalitaka. Kwa hiyo unaenda unatokwa jasho na damu. Unajua sio tu jasho, unatakiwa utoke jasho na damu. Wakati una fulfill mipango na mifumo na objectives za kocha, mchezaji unapaswa kwenda beyond na wewe unaongeza kitu gani? Sio tu kwamba oh, kocha ametuambia tucheze hivi, tupige pinpoint pass, tupige diagonal pass, tuingie nje ya box tujaribu. Wewe kama mchezaji una add nini? Unajiongeza. Na ndio maana Faisal Salum Simba anamtaka kila kesho, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajiongeza nje ya 18, anajaribu kushoot, anafunga. Ndio maana leo mpaka leo watu bado wanasema ubongo wa Chamu unahitajika pale Simba, utulivu. Wanakosa. Jean Charles huwa one of the best, lakini hana utulivu. Akiwa eneo la mwisho, tukio ambalo hapa anakupa goli yeye anapaisha. Matukio ya penalty, foul, free kick ndio utamuona anafanya bora sana. So nafikiri wanapaswa kuwa na utulivu, lakini kingine wanapaswa kuwa na roho ya upambanaji, fighting spirit. Yani wachezaji wanapaswa kuonyesha jitihada haswa, lakini kingine nyuma, kutokupiga pasi za nyuma nyingi ambazo zinakuwa hazina faida. Simba wanapiga sana back pass ambazo hazina faida. Mtu kama Shefondo, Hamza, nani huyu Chamou Karaboue anapenda kupiga pasi nyingi za nyuma, hazina faida. Lakini pia Kamara ana makosa mengi sana. This time Kamara to me kama alikuwa na nyota 5 nimemvua, nimebakizia 3. Nyota 5 zote nimepunguza 2, nimebakiza 3 tu, kwa sababu anafungwa magoli ya kizembe sana. Juzi kafungwa goli, achana la kona, la kona naweza nisimlaumu. Hata naweza nikamlaumu pia wakati anapanga ukuta wake. Ameacha huku uwazi mkubwa, anatoka Kamara Lamine anapiga kichwa. Hakuna mtu anayemgasi, lakini wakati amepanga ukuta amewajaza watu sehemu moja. Lakini kingine, goli la pili amefungwa kwenye mazingira, alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, anaacha paka mtu anapiga. Alikuwa na uwezo wa kumove, kwa sababu ukimove unampoteza maboya mfungaji Osama.
Lakini mwisho wa siku akakaa pale, mpira unapigwa pembeni kidogo, unajaa kambani, alafu hata hauna speed. So kuna utulivu fulani ameupoteza, lakini pia kuna confidence fulani imeshuka kwake. Anapaswa kuact kama alivyocheza mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya, dhidi ya kina Mabululu, alipanchi sana. Anapaswa kuonyesha ubora wake kama alivyocheza na kina Constantine, anapaswa kuonyesha ubora wake kama alivyocheza na kina Sfaxien, kina Bravo Marquez, kama alivyofanya dhidi ya Al Masry. Afanya kazi nzuri, aliokoa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo nafikiri utulivu ukiwepo ndani ya Simba kwa kikosi kile kile, Ateba ataingia, lakini natamani awe baadaye. Ateba asianze kwa sababu Ateba anaenda kuwachelewesha, ataenda kuwasubirisha kule kugadi mali, kuwasubirisha watu wasipande, lakini mwisho wa siku haina faida. Kama utawasubirisha alafu ufungi, then what? Simba hawatakiwi kusubirisha mtu pale. Yaani ni unapata nafasi kwenye njia, weka mpira kambani. Unapata nafasi ya kuingia kwenye penalty area, ingia. Kama mwamuzi atafunika tuta, ni faida kwa Simba. Sasa kama wewe hautataka kuingia hata kwenye penalty area, utapataje hizo favor za home ground advantage? Home ground advantage unapata pale ambapo wewe unajiongeza kwamba okay, mimi sasa nimeona kabisa hapa mwamuzi hatupendelei, hatupi nafasi, naingia kwenye 18 na lazimisha. Simba inapaswa kuwa na wachezaji wa kulazimisha. Na wa kulazimisha ni Kibu Dennis. Anapaswa kulazimisha.
Labda tumalizie kwa ufupi, umezungumzia ubora wa RS Berkane, lakini katika mechi ambazo Simba amecheza kwa hapa Tanzania amecheza na vigogo wengi tu na bado amefanya makubwa. Kwa nini uipi imani Simba Sports Club mbele ya Berkane?
Kwa sababu Berkane hajapoteza mechi msimu huu, amefungwa tu mechi yake na Constantine. Tena amefungwa kwa sababu